Aliye mwamba, mwamba ila Mungu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, Naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu,
Na mtazamaji mpendwa, tumsifu Yesu Kristo popote ulipo, nikukaribisha katika mahojiano maalum na mafupi lakini yenye tija katika kipindi hiki maalum kabisa. Itakumbukwa kwamba Januari 28 mwaka 2022 ulifanyika uzinduzi wa tuzo za muziki Tanzania ambao ulienda sambamba na utoaji wa mirabaha kwa wasanii waliofanya vizuri, ambao shughuli nzima ilisimamiwa na COSOTA. Na kwa bahati njema kabisa katika tukio lile walioshika namba moja ama walioongoza kwa kusikilizwa zaidi kazi zao na kuchezwa katika vituo vya redio ambao vilifanywa utafiti, si wengine ni kwaya kuu ya Mtakatifu Cecilia kutoka pale Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Katika nafasi hii ningependa tuzungumze na tufahamu machache kuhusiana na kile kilichotokea, lakini kuhusiana na kwaya yenyewe na namna ambavyo wamepokea jambo hilo. Na tunaamini kwamba haya yote ni kwa sababu ya kile ambacho wanakifanya kama utume wa kwaya Katoliki Tanzania. Kwa muda huu mfupi tutakuwa nami Pascal Mwanache, na hapa nimemwalika mwenyekiti wa kwaya ya Mtakatifu Cecilia, kwaya kuu kutoka pale Arusha, japo kwa uchache aweze kushare na sisi mawili matatu kuhusiana na tukio hili. Kwa kuanza, nimkaribishe katika ofisi zetu za Kurugenzi ya Mawasiliano hapa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na mimi nimemtambulisha tu kama mwenyekiti, lakini nitumie fursa hii sasa yeye mwenyewe ajitambulishe, lakini vile vile aweze kuitambulisha kwaya yake ya Mtakatifu Cecilia.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Frederick Henry Wiso, ni mwenyekiti wa Parokia Mtakatifu Cecilia kutoka Jimbo Kuu Katoliki Arusha, kama alivyosema ndugu yangu Pasco hapa. Ni mwimbaji wa sauti ya nne katika kwaya.
Na labda kwa faida ya mtazamaji ambaye anafuatilia matangazo haya, tuliona lile tukio kubwa kabisa ambalo lilitokea katika usiku ule wa tarehe 28. Kwangu mimi nasema ni tukio kubwa kwa sababu ni tukio ambalo linabeba alama fulani kwa sisi wanautume wa kwaya Katoliki Tanzania. Labda ninyi mlilipokeaje tukio hili?
Kwa ujumla tulilipokea kwa furaha sana, kwa sababu kwanza ni kitu ambacho hatukuwa tumekitegemea. So naweza nikasema ilikuja kama surprise. Na unajua unapopata a surprise gift lazima ufurahi. Kwa hiyo kwa ujumla wake tulifurahi sana na tulimshukuru Mungu kwa kweli kwa kazi hizi tunazozifanya na kwa kile ambacho kimeonekana.
Labda ni ishara gani ama ni jambo gani ambalo linakuja katika kichwa chako na vichwa vyenu kama wana Cecilia pale unapoona kwamba kumbe kwaya Katoliki, kumbe utume wa kwaya Katoliki Tanzania na kwa namna pekee kupitia ninyi ni moja ya kazi ambazo zinachezwa katika vituo vingi vya redio na uinjilishaji unasonga mbele. Pengine picha gani au hamasa gani mnaipata kwa kutambua kwamba okay, kumbe hata sisi wanautume wa kwaya Katoliki Tanzania tuko mbele katika kusikilizwa, tuko mbele katika watu kupata kile ambacho tunawaandalia, na kikubwa zaidi ikiwa ni uinjilishaji.
Ujumbe ambao tumeupata kilichojaa vichwani mwetu, cha kwanza tunashukuru kwamba kumbe wasikilizaji wa nyimbo hasa nyimbo zetu wapo wengi. Lakini cha pili, kupitia nyimbo kwa sababu tunainjilisha, basi tunamshukuru Mungu kwamba uinjilishaji umefika mbali zaidi, kwa sababu unaposikilizwa mara nyingi ina maana watu wote wanapata ujumbe wa neno la Mungu kupitia uimbaji.
Mimi naamini tukio hili limewapa hamasa ya kusonga mbele zaidi na kufanya utume kwa nguvu zaidi. Labda pengine tayari kibindoni mmejikusanyia mrabaha wa milioni 8,700,000 na kitu, mipango ikoje hapo?
Kwa sasa mipango bado ni mapema sana kusema, pamoja na kwamba tayari taratibu zimeshafanyika kwa ajili ya kupata kiasi hicho cha pesa, lakini kwa maelekezo ya mlezi wetu Baba Paroko Father Paul Malisa, basi alitamani kwamba tukishakuwa tayari, pesa hiyo ikishakuwa imeingia tayari kwenye account, ndio mipango mingine itafuata na tuangalie nini ambacho tutakifanya.
Na uko Dar es Salaam kwa sasa, pengine labda ndio uko kwenye mchakato wa kufuatilia hiyo mirabaha na kuona inaingia kwenye akaunti yenu, au Bado michakato haijafanyika, mpo kwenye hatua gani mpaka sasa?
Yeah, nilikuja Dar es Salaam siku moja iliyopita kwa maana ya juzi, na jana nilikuwepo COSOTA kwa ajili ya kufuatilia, na niseme tu kwamba taratibu zote zimeshakamilika na kwa sasa ninasubiria tu kuambiwa kwamba muamala umeshafanyika ili basi niweze kurudi Arusha.
Hii kwetu sisi wanautume wa Kwaya Katoliki Tanzania ni alama nzuri kwamba utume wetu unatambulika, lakini vile vile unapokelewa. Labda una lipi la kuwaambia wanautume wa Kwaya Katoliki Tanzania wanaokwakata katika majukumu yao ya kuinjilisha?
Kwanza ni kuishi kwenye kauli mbiu ile ya UKWAKATA kwamba tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Hilo hasa ndio ambalo tunatakiwa tulizingatie. Lakini la pili, kufuata taratibu zinazotakiwa kufanya, kwa sababu uimbaji pamoja na kwamba tunaimba kwenye kwaya, bado kwa namna nyingine tunafanya kazi ya sanaa, na taasisi zinazosimamia kazi hizi za sanaa mojawapo ni COSOTA. Kwa hiyo basi vikundi vyetu vya kwaya pia vijiandikishe kwenye taasisi hizo, na zaidi sana wawe walipaji wa ada, sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo sisi pia vimetusaidia kufikia hapa tulipofikia. Kwa ufupi tu, si ya siri, niseme labda siri au kilichofanya tukafikia hapo tulipofika. Cha kwanza kwetu sisi labda ni kuanza kazi hizi kwa muda mrefu, sababu ikumbukwe kwaya yetu imeanzishwa mwaka 1964 ikiwa ndio kwaya kongwe zaidi kwa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, kimsingi kwaya ya kwanza hasa, na kurekodi kwa mfano nyimbo ya Nikiziangalia Mbingu ambayo na yenyewe ipo kwenye nyimbo hizo ambazo zimepelekwa COSOTA, imeanza kusikilizwa muda mrefu zaidi nadhani ukilinganisha na nyimbo zingine za Injili hasa kwetu sisi Katoliki. Na kingine imeonekana kwamba sio kwamba ni nyimbo moja imekwenda tu, imekwenda nyimbo zaidi ya moja, maana kama vile kama nyimbo tano hivi. Kwa hizo na zenyewe kulingana na kusikilizwa kwake zimetufikisha hapa tulipofika. Lakini kama nilivyotangulia kusema muda fulani ni kwamba tumekuwa wanachama wa COSOTA kwa muda mrefu na ni walipaji wazuri wa ada. Nafikiri na lenyewe hilo pia limechangia kutufikisha hapo tulipofikia. Ushauri wangu unabaki pale pale kwamba tuimbe katika roho na kweli, kwa maana kuongeza jitihada, kutambua wajibu wetu kwenye lile tunalolifanya, lakini zaidi ya hayo kuheshimu taasisi za serikali kwa maana ya kujiandikisha na kutekeleza taratibu zilizowekwa.
Kushukuru kwa muda wako na nimwahidi tu mtazamaji kwamba tutaendelea kufanya mahojiano zaidi, na sasa tutakwenda kukuletea mahojiano na kwaya nzima ya kwaya kuu ya Mtakatifu Cecilia kutoka pale Arusha. Tutafunga safari mpaka Arusha ili basi tuweze kuwasikia katika wingi wao na kuweza kuona wana hali gani na mwamko gani kutokana na tukio hili kubwa kabisa ambalo limeweza kujitokeza. Na kwa niaba ya wote wanaotume wa Kwaya Katoliki Tanzania na kwa namna pekee hapa kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambao pia tuna mguso mkubwa sana na wanautume huu wanaokwakata, tunapenda kuwapongezeni nyote wana Cecilia, wana Arusha na wanautume wa Kwaya Katoliki wote Tanzania kwa namna pekee.
Asante sana.
Kwa kweli mmetoa kimasomaso, Mwenyezi Mungu azidi kuwaangazia. Basi ilikuwa ni wasaa mfupi sana tulioupata na mwenyekiti wa kwaya kuu ya Mtakatifu Cecilia kutoka pale Jimbo Kuu Katoliki la Arusha.
Tunashukuru sana.
Alikuwa akipita pita hapa na pale basi katika kuhakikisha kwamba ile mirabaha ambayo wameweza kuikusanya, wameweza kujipatia na kushika namba moja kwa kazi zao kuchezwa zaidi kulingana na takwimu za COSOTA, basi zinaweza kufanya kazi ile ambayo wanaifanya, kazi ya uinjilishaji. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili tukio kubwa kabisa, na tunampa sifa yeye kwa sababu yote tunayafanya kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Mpaka wasaa mwingine, ulikuwa nami Pascal Mwanache. Tumsifu Yesu Kristo.